Na mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, lakini niko na Mchome Mapovu, shabiki lialia wa klabu ya Simba. Kubwa kabisa ni kuzungumzia kuhusiana na Kagame Cup ambayo inaendelea pale nchini Rwanda, chama lake la Simba Sports Club likiwa linashiriki pale. Bana, uko sawa sawa?
Bana, mimi niko vizuri ndugu yangu Beka, na kibaya zaidi mimi na hasira siku ya leo. Kwa hiyo utanivumilia.
Kwa nini?
Mwanangu, kilichonikasirisha zaidi ni kuona Simba tunashiriki kwenye michuano ambayo hatuwezi kuwa mabingwa. Kivyo vyote, kutokana na ratiba ilivyo, lazima Simba tujivunje. Tumeenda kufanya nini? Brother, fainali ya Kagame Cup mashindano yanaisha tarehe 8. Ina maana fainali tarehe 7, tarehe 8 mshindi wa tatu, si ndio? Niambie wewe leo Simba Day ni lini?
Tarehe 8.
Kwa hiyo Simba tutacheza fainali tarehe 7, tarehe 8 tuje tucheze Kagame, nani Simba Day. Ina tarehe 7 tucheze fainali Kagame Cup, tarehe 8 tuje tucheze Simba Day.
Mna kikosi kipana lakini.
Tukitoka Simba Day tarehe 13, 12, tarehe 12 tucheze na Yanga Derby. Mwanangu, Kagame Cup timu zipo serious kule. Unamuona tayari huyu beki wa Singida kaumia, Kennedy Juma kaumia. Ina maana unakuja kuona ni kiasi gani Kagame iko serious. Kagame Cup inachezwa. Nisikilize ndugu yangu.
Nakusikiliza.
Kule timu ziko serious. Tukiumiza wachezaji wetu, msimu ndo unaanza, anaumia Libasegwe, anaumia Chama, ngao ya jamii tuna Yanga, tunafanyaje hapa? Na mpaka sasa hivi ukiangalia replacement ya Chama haipo. Anaumia Chama kwenye ile michuano inakuwaje? Watu wanaamua kuweka fitina zao. Bana, sikiliza. Wewe utapewa kadi nyekundu, lakini make sure Chama unamvunja. Inakuwaje? Hiyo michuano ilikuwa haina ulazima wa Simba kushiriki kaka. This moment Simba tuna matukio ya muhimu. Simba Day, uzinduzi wa jezi za Jayrutty. Mimi niliamini saa hizi Simba tungekuwa busy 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 na uzinduzi wa jezi. Kwa sababu unapoweka focus ya michuano, ina maana hata si mashabiki tunaifuata klabu. Oni kuna vitu tunapunguza umakini huku. Simba michuano ya Kagame itoke kabla uzinduzi wa jezi.
Kwa Simba wajivunje kwenye michuano ya Kagame.
Tutoke kabla uzinduzi wa jezi, taifa liwe busy na jezi za Jayrutty kaka. Jayrutty anazindua jezi. Inabidi tuwe busy. Unaona Yanga walichokifanya? Hawana mashindano. Kocha amechukua, anafua wachezaji wake. Umeelewa vizuri? Hapa focus iliyopo, watu wako busy, uzinduzi wa jezi Yanga Day, siku ya mwananchi. Simba sasa hivi tuko busy na michuano. Haina haja ya nini wachezaji wanaweza kaumia. Jayrutty azindua jezi, tulikuwa busy na jezi, siku ya uzinduzi wa jezi za Jayrutty. Twende kule mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji tukazindue jezi za Jayrutty. Udhani ingekuwa hafla kiasi gani? Jezi anazindua Libasegwe. Jezi anazindua huyu mchezaji mpya. Lakini tayari huyu striker wetu anaitwa nani? Doumbia tushamuona. Lakini kama Doumbia tungekuwa tujamuona angeenda kuzindua jezi za Jayrutty ingekuwaje? Mimi nachokisema, hii michuano itaharibu viwango vya wachezaji, itaumiza wachezaji kwa sababu mchezaji ametoka mapumziko. Hajapata muda wa fitness hata wiki mbili, wiki moja, anaenda kucheza game tough. Niambie Libasegwe, niambie Shomari Kapombe, niambie Chama ameripoti lini? Wametoka mapumziko, unajua hawajapata muda wa kutrain vizuri, kufanya mazoezi, kuweka mili sawa, tayari uwanjani. Haya, tumemchezesha huyu winga wetu Kaleso. Kaleso ameripoti lini Bongo? Kapata muda wa kufanya training saa ngapi? Fitness level yake ikoje? Uzito wake ukoje? Kaleso ukimwangalia kama ana kitambi. Kwa sababu gani? Hakupata muda wa kujiandaa. Shomari Kapombe anafanya mazoezi amevaa mifuko. Weight kata, tafsiri yake ni nini? Kilo imeongezeka. Sio, unaelewa? Mchezaji kama Kapombe unamweka kwenye game anacheza akiumia. Yakubu ameumia kwa sababu ya uzito. Yakubu Suleimani golikipa aliambiwa jamani, golikipa uzito mkubwa apumzishwe, akachezwa akaumia, mpaka leo yuko wapi? Kwa hiyo mimi nadhani ile michuano ya Kagame kiukweli kwangu mimi Mchome, kama shabiki wa Simba, Simba hatupaswi kushiriki.
Kwa nataka kuniambia kwamba ni heri Simba wangechagua pre-season kuliko kuchagua mashindano.
Hey, tungeenda pre-season tukachagua location kama ni Zanzibar, tukawapa muda walimu kufanya kazi yao. Sio, unanielewa? Kocha akiandaa philosophy zake pale. Ukiangalia wachezaji wanavyocheza, hichi kikosi kipya waelewani.
Kila mchezaji anacheza kivyake. Wachezaji hawajapata muda wa kukaa chini na mwalimu hata wiki 3, kocha ku apply mifumo yake. From nowhere ameingia mchezaji kwenye kiwanja amecheza vibaya. Sisi mashabiki tupo, tutazungumza tunachokiona. Hatutojali kwamba ni swala la muda au mbinu za mwalimu hazijafanya kazi. Tutakosoa usajili tayari pale. Automatic mchezaji anatoka mchezoni, mazima timu tumeathiri sisi wenyewe. Yeah.
Sawa, tuachane na hiyo engo hapo. Nadhani Simba wamekusikia vizuri kabisa. Tuje katika usajili ambao Simba mmeufanya. Bila shaka mwalimu ametoa nafasi na mmeziona sajili ambazo zimefanyika. So far unazungumziaje viwango vya wachezaji wapya ambao umewaona katika haya mashindano ya Kagame?
Mimi nikiangalia kocha alikuwa wa Stellenbosch. Si ndio? Wamekuja wachezaji wangapi wa Stellenbosch? Watatu.
Wawili. Ukianzia na dirisha dogo kama watatu hivi.
Si ndio? Hapa kuna uwalakini, makocha wakawa mawakala wa wachezaji. Yaani makocha wakawa na maelewano mazuri na mawakala wa wachezaji. Unajua inaweza ikawa aje? Bwana sikiliza. Sawa. Tunaelewana ndio, ndio bosi ndio. Bwana wewe nileteeni wachezaji watatu kutoka Stellenbosch. Unamtafuta wakala, unamwambia bwana tamleta mchezaji wako klabu fulani, akisajiliwa mimi napata asilimia fulani. Kocha hajaokota hapo. Kuchukua wachezaji kutoka klabu moja sio kutengeneza combination. Kuna mmoja ananufaika hapo.
Lakini kawatumia na hisi kwamba wanaweza wakafanya vizuri.
Manqoba Niti katoka timu gani? Kocha wa Yanga.
Golden Arrows.
Kuna mchezaji wa Golden Arrows yuko Yanga?
Wapo, lakini kutoka South Africa.
Wapo wachezaji kutoka South Africa. Nani yuko kutoka South Africa? Nani?
Kutoka South Africa
Nani mchezaji ametoka South Africa?
Ambao wamepita?
Waliosajiliwa pale Yanga, mchezaji gani katoka South Africa?
Mwingine anakuja.
Waliosajiliwa mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hamna.
Kocha ni wa timu gani? Kutoka South? Niwaambie kitu kimoja. Hapa Steve Barker mimi na wasiwasi. Tungeenda kutafuta maeneo mengine wachezaji. Kwani hadi Stellenbosch hapo hapo?
Sawa, IbrahimaDoumbia hajatoka Stellenbosch, ametoka zake Mali huko top scorer. Unazungumziaje kiwango chake?
Tulivyokiona ndio maana nilikuwa nasemaje? Hii michuano kwa Simba ina negative impact kuliko positive impact. Kwa sababu wachezaji viwango vyao vinaonekana. Umeelewa? Mchezaji yoyote, usajili wowote duniani, mchezaji akisajiliwa anapewaga time ya kucope mazingira. Anapewaga time ya kumsoma mbinu za mwalimu. Kocha anapewaga time za kusoma tabia za mchezaji, akiwa na hasira, akiwa na furaha, umeelewa vizuri, anacheza njia gani, ana mikimbio gani, ushanielewa vizuri, ili kuweza kocha kuapply mfumo wake. Sasa mchezaji amesajiliwa hata wiki hana, ashaingizwa pale. Kacheze. Umeelewa? Mwisho wa siku tunaenda kuona vitu ambavyo hatukuvitegemea, hadi mikimbio ya Doumbia mibaya.
Ndio wanasema wachezaji wapewe nafasi, ndio hizo nafasi wanapewa.
Nafasi mchezaji hapewi, mchezaji anapewa mpira. Nisikilize. Mpira anapewa wapi? Anapewa mazoezini. Kwani Yanga Kagame hakuiona?
Aliona.
Kagame yuko serious brother, Al Hilal wa Omdurman yuko pale. Kuna timu ya kutoka Kenya. Kuna Tusker, kuna Swi Vipers wako pale. Kuna timu nyingi ziko pale na ziko serious. Tulipaswa wachezaji wetu tuwafungie ndani, tuwafue kwanza. Kitendo cha kuonesha pale wachezaji tunawatafutia lawama. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo Doumbia watu ambao wanamlaumu asilaumiwe kwanza, aachwe.
Asilaumiwe nini wakati kaonesha kiwango kibovu? Sisi tunamlaumu kwa sababu hadi kocha kamuanzisha, ina maana kamuamini. Kwa nini kampa nafasi ya kucheza? Ina maana kamuamini.
Ndio wanasema hajapata mazoezi.
Mazoezi gani? Tumlaumu kocha, tulaumu benchi la ufundi au tulaumu mchezaji? Mimi hata sielewi, yani sikuchanganyikiwa. Je, ni mchezaji anahitaji muda au ndio kiwango chake ndio kile? Vinachanganya mwanangu. Simba inatufanya tunakuwa doma. Na ndio maana nakwambia hayo mashindano kwa Simba hatukupaswa kwenda. Kaleso ule bonge, ukimwangalia anavyokimbia anaonekana mfupi kama budo, kama ana kitambi fulani. Ya nini kumpa nafasi ile? Mweke kwanza usajili mpya. Mbona Singida wachezaji wao wapi wameweka benchi? Wanawafua kwanza. Klabu zote za mpira ziko hivyo, tuache pressure Simba kutafuta sifa mitandaoni, tumefanya usajili bora. Ndio kinachotukosti hicho.
Sawa, tukiachana na Simba upande wa pili, pre-season inaendelea, nyota wapya wametambulishwa, bila shaka umewashuhudia. Tukianza na wale nyota wapya watatu waliotambulishwa hivi karibuni, wamekushtua kama shabiki wa Simba?
Mwanangu, namba zao ni kubwa.
Top scorer wa ligi ya Saudi Arabia. Thamani ya ligi first league ya Saudi Arabia huwezi kulinganisha na thamani ya NBC. Thamani ya mchezaji mmoja mmoja, mishahara yao huwezi kulinganisha mchezaji wa NBC.
Ni kubwa kweli kweli.
Kule ni kubwa, hata bingwa anachukua hela nyingi. Umeelewa vizuri? Kitu tunachoweza kukisema, Yanga wamelamba dume. Ukisikia first league ya Saudi Arabia hawachezi watoto, wanacheza watu wazima. Saudi Pro ile ndo akina Ronaldo hao. Hebu angalia. Ligi kuu anacheza Ronaldo, afu inaofuata ndo wanacheza wa jamaa. Sio ligi ndogo. Ligi kuu wanacheza wachezaji wakubwa duniani. Ligi eti second ligi inayofuata chini yake tiwe ligi ndogo, tunajitekenya na kucheka wenyewe. Yaani ligi anayocheza Ronaldo. Ukisikia NBC Premier League, kuna NBC Premiership, si ndio? Ina maana hii ligi yote ni NBC. Kwa hiyo ina maana hata Premiership ina heshima kaka. Kwa kama Premiership ina heshima, timu zinatoka Premiership sio zinakuja ligi kuu. Timu zinazotoka wale Saudia ikipanda sinaenda kucheza na kina Ronaldo. Unasema je, ligi ni dhaifu? Ligi kubwa sana aliyotoka na ni top scorer. Kwanza na Al Nassr wakimuona ule wanamwacha. Awe subutu. Hawamwachi ule jamaa. Yanga amelamba dume.
Kwa kuna namna ambavyo msimu ukianza kama Simba mtakuwa na mashaka.
Yaani Simba kwa hichi tunachokifanya, Yanga atatufunga tu. Kwa sababu mi naona wachezaji wa Simba wakipata injury. Naona tena wale muhimu. Wasubiri uone, subiri maendeleo, michuano iendelee. Hii michuano iko serious. Yaani CECAFA kinapigwa kweli. Kwa hiyo tuombe Mungu waumie wachezaji ambao sio muhimu. Wakiumia wachezaji muhimu tumekwisha.
Sawa, hapo Yanga tukibakia umemzungumzia striker ambaye amekuja kwa maana kutoka Saudi Arabia, lakini pia yupo MVP. Watu wana mashaka sana, wanasema ma MVP washawahi kuja Yanga kibao, lakini wakashindwa kufanya kazi. Wakamtolea mfano kwamba Celestine Ecua alikuja kama MVP lakini hakufua dafu.
Yaani brother, kusajiliwa MVP na kutokufanya vizuri ni vitu viwili tofauti. Umeelewa vizuri? Yanga wamesajili MVP na top scorer wa ligi ya Zambia. Swala la huyu MVP kufanya vizuri katika ligi ya Bongo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ila in terms of numbers, terms of performance, mchezaji katimiza. Engineer katimiza majukumu yake ya kusajili mchezaji mzuri. Swala la kufanya vizuri au kufanya vibaya tunamwachia Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini swala la kusajiliwa wachezaji wazuri, wamesajiliwa wachezaji wazuri. Bro, aheri usajili mchezaji mzuri afanye vibaya kuliko usajili mchezaji vibaya afanye vibaya, utalaumiwa zaidi. Ushanielewa? Utasema tulijua sisi wasajili mchezaji hana assist hana goal.
Kwani kwa swali la nini la changamoto pale Simba kuna mchezaji fulani hivi mweupe anaitwa Kopa amekuja kwa majaribio. Kwani sio mchezaji mzuri?
Mi vitu kwanza naona nikisema sana taingia kwenye mamlaka ya watu, lakini level ya Simba tuliofika hatuhitaji wachezaji wa majaribio.
Lakini alikipiga namba 10 pale.
Nimekwambia hatuhitaji wachezaji wa kuangaliwa. Kagame Cup sio NBC. Unaweza ukalishwa tango pori kaka. Kagame Cup sio NBC, tusijitekenye wenyewe tukacheka.
Sio NBC.
Eti mchezaji aliyefanya vibaya Kagame Cup anaweza akafanya vibaya NBC? Hapana. Au mchezaji aliyefanya vizuri NBC anaweza akafanya vibaya Kagame Cup? Hapana. Au Kagame Cup aliyefanya vizuri kule anaweza kufanya vizuri NBC? Hapana. Tusajili wachezaji kwa uhakika. Klabu ya Simba tushatoka huko. Yaani inabidi niongee kwa upole, viongozi wangu, tushatoka huko.
Kwenye mikopo.
Mikopo sawa, majaribio hapana.
Nani majaribio.
Yaani klabu yetu kusajili mchezaji wa majaribio, maana wewe mwenyewe uliyemsajili hauna uhakika naye. Unamwangalia kwanza wa nini sasa? Ukishakuwa na mashaka na mchezaji unaachana naye. Tuachane naye maisha. Tushatoka huko. Simba klabu kubwa bana.
Sawa, Mchome, tumalize na swali la mwisho. Young African wamesema wamebakiza sajili mbili za kimataifa, na kwa mujibu wa Ally Kamwe nikimnukuu amesema katika wale wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Young African, sasa hapa ni Aziz Ki Stefan, Girumugisha pamoja na Peter Shalulile. Wawili kati ya hao lazima wamsajili.
Kwanza Yanga, mimi nadhani Yanga wanahitaji watu wawili ndio. Wanahitaji namba 10 na namba 6.
No, yes, of course. Sasa wale watatu ndo wataja.
Kama akikosekana namba kwenye listi Yanga bado wachezaji wangapi wa kigeni?
Anataka wawili.
Basi atasajili winga mmoja na namba 10 wa kigeni, namba 6 atakuwa mzawa.
Sasa kwa mujibu wa Ally Kamwe anasema namba 6 atakuwa kigeni. Sasa kwenye wale watatu ndo wataja mmoja wapo.
Wewe nisikilize mimi, wa kigeni ni winga na namba 10.
Hapo ni nani na nani?
Mimi nahisi Aziz Ki na Girimugisha. Kwa sababu Peter Shalulile hawezi kuja kwa sababu Yanga tayari wana mafuadi wawili. Umeelewa vizuri? Yanga wana mafuadi wawili. Sasa akija na huyo nani huyo Shalulile wanakuwa mafuadi watatu wa nini?
Kwani wewe Depu umemuona kwenye viwanja vya mazoezi?
Depu sijapata taarifa ya kuachwa, kwa hiyo bado yupo.
Mpaka sasa hivi mimi nimemuona location nasoma Zanzibar Nungwi kule.
Sawa, atakuja kujoin. Lakini mimi naamini kitu hicho. Kwa hiyo yote yanawezekana. Ngoja tusubirie tuone taarifa. Yanga bana ni watu wa masurprise sana. Unaweza kumpa shavu Depu akaja Shalulile. Akampa shavu Shalulile akaja mwingine. Kwa ndio hivyo. Kuna taarifa zinasema Aziz Ki anafanya mazoezi na Yanga tu.
Of course nimemuona.
Anafanya mazoezi, so miongoni mwa wachezaji wake wanaotakiwa kusajiliwa. Kwa hiyo sijajua Yanga ni watu wa surprise, tusubirie.
Kama ambavyo watu surprise kwenye live.
Yeah, of course.
Sawa, shukrani sana Mchome Mapovu.
Pamoja sana.